I believe when we talk of God's blessings,
Ninaamini tunapoongea juu ya habari ya baraka za Bwana
one of the areas,
katika eneo moja,
this is not a total description of blessings,
hii sio maelezo tu ya maana ya baraka kwa ujumla wake.
but one way or another,
Kwa namna moja au nyingine,
it may also mean that we have got sufficient funds
ina maana tuna hela
to do what we want to do.
kufanya kile ambacho tunataka kufanya.
And the big question was, does the Bible speak about that?
Swali kubwa ni kwamba Biblia inaongelea jambo hili.
I have found lots of scriptures,
Nimekuta maneno mengi sana kwenye Biblia
and I'm not talking of taking them out of context in order to mean what I want to say.
na kuambia mimi sitaki kuyabadilisha badilisha ili nikuambie yana maana gani.
I'm talking of reading and interpreting what the Bible is saying.
Naongea habari ya kulisoma neno hilo na kulitafsiri linasema nini kwetu.
And one of those scriptures, if you
Moja ya maneno hayo,
don't mind, turn with me to Matthew chapter 25.
fungua kitabu cha Mathayo 25.
And we are going to read from verse number 14
Tutasoma kuanzia mstari wa 14
through verse number 30.
mpaka mstari wa 30.
So I am not going to read every single verse there.
Sitasoma mstari mmoja mmoja.
But I want you to get home, read from verse 14 through verse number 30.
Nitataka wewe usome kuanzia 14 mpaka 30.
And if you can,
Na kama unaweza
get some Bible commentaries.
tafuta vile vitabu vinavyoieleza Biblia vinaitwa commentary.
And today we live in technological world.
Nao siku hizi tunaishi katika ulimwengu wa teknolojia.
Google some of the words here.
Nenda kwenye Google, tafuta baadhi ya maneno haya tutakayoyasoma leo,
And it will give you some perspectives of theologians and church or Bible readers and very interesting scripture.
na itakupa mtazamo wa wanatheolojia, kanisa na wasomaji tofauti tofauti wa Biblia.
Now, in this, Jesus is talking about the subject of money.
Katika hili Yesu anaongelea juu ya somo la pesa.
In fact, it seems as if he's emphasizing how we can use money,
Yaani ni kama anasisitiza namna ya kutumia pesa,
how we can multiply the little that we have to be more.
namna ya kuongeza kile kidogo ulichonacho kiwe zaidi.
Because, friend, it is not sin to have more money.
Sio dhambi kuwa na pesa nyingi.
I think it is less of money that causes more sin.
Unajua ukiwa na vihela kidogo inaleta dhambi.
Have you ever seen the power of money?
Ulishaona nguvu ya pesa?
When there is money at home,
Kukiwa na hela nyumbani
it's easy to love each other. Am I right?
ndio mtapendana.
Please talk to me, church.
Hebu sema kanisa, si kweli?
Is it difficult or more easier to love your wife when there is money in the house?
Eti wapendwa, nyumbani kukiwa na hela za kutosha, upendo wako kwa mke wako unakuwaje?
And even wives will tell you, if you are the husband and you have got money, when you say, baby, can I have coffee? It comes very fast.
Yaani kama uko nyumbani wewe ni mume alafu hela zipo, ukisema tu mama chai inakuja mbio.
But if you are the man without money and you keep on saying, where's my t-shirt? Where's my...
Na kama we ni mwanamume hamna hela mfukoni, utaita mara nyingi sana, t-shirt yangu iko wapi?
She looks at you
Anakutazama.
and say, the shirt is still in the washing basket.
Nenda kule kwa kapu la kufulia ndiko shati lilipo.
But when there is money, hey, you seem to understand each other very nicely.
Ukiwa na hela, uelewano unakuwa wa juu sana.
When there is money, you can say to your wife, even in public,
Kukiwa na hela, hata katika mahali pa wazi unaweza kumwambia mke wako,
baby, kiss me. And yeah, she smiles.
mke wangu ni kiss. Anafurahi.
She says, must I just kiss you or must I hold your face?
Anasema hivi ni kubusu tu au nishike na uso wako?
Without money, you say, kiss me.
We bila hela utamwambia kubusu.
She says, I know you like show off.
Unasema unajionyesha onyesha hapa tu.
And